Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni new viewers, asante kwa kuja kunisupport. Kindly mkaconsider kusubscribe, kulike, kwa share, kwa comment. Na isikuwe ni mara ya mwisho kuja kunisupport. Nisupport kila wakati. Na wale ni returning viewers, ni returning subscriber, wacha neema ya Bwana ikawatoshe na Mungu akawabariki. So naenda kusoma andiko la Bwana ambalo litatupa nguvu, sauti, kunguruma sauti ya Bwana ina mungurumo ambayo hatuwezi kuielewa. So naenda kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Yob. Nitasoma mlango wa 37. Nitasoma sura ya 37 mlango wa 5. Biblia inasema, Mungu hunguruma na kwa kustaajabisha, kwa sauti yake hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa nayo. Mungu hunguruma kwa sauti ya kustaajabisha. Kwa kunguruma kwake hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuyaelewa. Kwa maana Mungu yeye ni mwenye uwezo. Sasa sisi kama wanadamu, hii Biblia inatukumbusha ya kwamba tunafaa kuwa wanyenyekevu mbele za Bwana, maana Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni mwenye nguvu wa kufanya mambo makuu ambayo hata ufanye vipi hauwezi ukaelewa yale Mungu anayoyafanya. Sisi kama wanadamu tuko na ile nia ya kufanya kila kitu na tukatafute kila njia majibu ya vitu mingi ili tukaweze kuelewa zaidi, lakini kuna yale hata ukianza kutafuta kila siku hauwezi ukapata majibu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi si kama Mungu. Mungu ndiye ako na uwezo, Mungu ndiye anaelewa kila kitu katika ulimwengu, kwa sababu ndiye aliviumba vyote na ndiye mwenye uwezo. Vitu vyote tunavyoona viko chini ya mamlaka yake. So tunafaa kuwa wanyenyekevu mbele zake. Tunafaa kuwa watu ambao wanaomtumainia Kristo, kwa maana yeye ni mwenye nguvu na nguvu zake zikatufanye tukaweze kuwa watu ambao wa kumtumainia kila wakati. Na kwa sababu yeye ndiye muweza yale ambayo yanayotushinda, yale ambayo hatuyawezi. Unapopitia hali ngumu, unapopitia changamoto, mtumainie Kristo, kwa sababu yeye anajua na kuna sababu kwa kila jambo. Sile shida unazopitia, changamoto, mapito unayoyapitia, Mungu anajua sababu na akona uwezo wa kutoa ile hali akakuweke kwenye hali ingine. Tukamtumainie Kristo ili hali hujui Mungu atafanya vipi, lakini kuwa na tumaini kwake kwamba ninapitia hili changamoto, majaribu yanayonikumba, lakini siwezi sijua jinsi nitakapotoka humu kwenye hii hali, lakini namtumainia Kristo, maana yeye ni muweza, ako na nguvu, ako na uwezo. Sauti yake inatukumbusha ya kwamba Mungu ni muweza, inatetemeza hata yale ambayo yanayotushinda, inatetemesha nguvu za giza, inatetemesha kila majaribu, kila nguvu zinazotukumba katika maisha yetu. So inafaa tukamtumainie Kristo, tukawe wanyenyekevu mbele zake, tukaachilia akatuongoze. Yeye ndiye anayejua mahali pazuri atatupeleka. Yeye ndiye anayejua atatufikisha wapi. Ili hali sisi tu ni kuwa wanyenyekevu na kumtumainia. Imani yetu ikawe kwake, kwa sababu peke yetu hatuwezi, lakini tukiachilia yeye akatuongoze na akatutangulize kwa kila jambo, Mungu ni muweza, atatufikisha mahali pazuri na atatupigania yale ambayo hatuyawezi sisi kama wanadamu. So ile hali inayokutatanisha, ile hali ambayo inakupa nguvu, ile hali ambayo inayokupa uoga, mtumainie Kristo, kuwa mnyenyekevu mbele zake. Yeye yuajua yale unayopitia na atakuondolea hiyo hali kwa wakati wake. Haijalishi umejaribu vipi, haijalishi ni yapi umepitia, lakini endelea kumtumainia. Achilia Mungu katika maisha yako, atakutoa ile hali, atakuweka katika kiwango kingine. Tukamtumainie Kristo, tukawe nyenyekevu mbele zake, njia zetu tukaachilie yeye akatutawale na atatufikisha mahali panastahili. So wacha tukaambie Mungu akatupe nguvu, akatupe uwezo ili tukazidi kumwamini, tukasimame tukawa wanyenyekevu mbele zake, maana yeye ndiye atatuelekeza penye panastahili. Hata kama hatutakuwa tunaelewa, lakini tukimtumainia, tukiwa wanyenyekevu mbele zake, Hakika Mungu atatuwezesha na atatufikisha mahali pema ambao tunapostahili kukua. Tumtumainie Kristo, akatupe uwezo na akatupe nguvu, tukaamini uwezo wake, tukaamini nguvu zake, tukaamini mamlaka yake, maana yeye ni muweza na kila jambo atatufikisha mahali pale hatuwezi, na atafanya mambo makuu yale sisi kama wanadamu hatuyawezi. Barikiweni sana, neema ya Bwana ikawatoshe.